رب المشارق والمغارب، خلق الإنسان من طين لازب، ثم جعله نطفة بين الصلب والترائب، ثم تلطف به فنوع له المطاعم والمشارب، حمله في البر على الدواب وفي البحر على القوارب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ما من مؤمن صادق إلا ويعلم أن الإيمان به حق واجب. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. سل الرجال، سل الرجال وسل عنه هل عابه في الشيء عائب. سل السيوف سل الرماح هل حمل مثله محارب. وسل صناديد قريش عن قليب بدر من الصادق ومن الكاذب. وسل أم معبد من سقاها اللبن والشاة مجهرة وعازب. وسل سراقة عن قوائم حصانه كيف ساقت في الأرض حتى المناكب. وسل السدرة المنتهى عن كأس المحبة من الساقي ومن الشارب. وسل العشاق عن عشقهم لرسول الله والناس فيما يعشقون مذاهب.
صلوا على محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها إلى يوم الدين. أكاد ألثم تربا تحت أرجل من مروا بطيبة من شوق ومن نهم. أكاد حتى حديث الحب أنكره ما لم يكن فيه ذكر المصطفى العالمي. يا سيدي، يا سيدي، هل أحب الناس سيدهم كما أحبك؟ لا، والحق ملء فمي.
طيب.
أقسمت بالله، أقسمت بالله ما في القلب غيركم، الحب يا سيدي يجري هنا بدمي. محمد أنت نور النور في وسط، وأنت يا سيدي بدئي ومختتمي. أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye tuna imani kama tulivyoambiwa kuwa yupo hadhir katika hadhara yetu kama hii ya leo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na arwah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majali yake amezijalia ni kubwa, zaenda zitakapo kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pengine mtu atauliza, sasa tumeambiwa kuna hadhara Mambrui, kuna hadhara Saibun, kuna hadhara Lamu, kuna hadhara Jakarta, kuna hadhara sehemu na sehemu. Hivi Mtume amehudhuria hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam amehudhuria hivi? Sheikh yasema wama alwajhu illa wahidun ghaira annahu idha ta'addadat almaraya ta'addada. Uso ni mmoja, lakini ukisimama mbele ya vioo 10 utajiona katika kila kioo.
Sallu ala Muhammad.
Ule mmoja.
Asali ya Mtume Muhammad.
Na roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam idha ta'addadat almawalid, ipo kila maulid insha Allah. Ikhwata al-iman wal Islam. Maulid ya Al-Habib Ali Al-Habshi inaposomwa, mimi huwa na mawqif yangu ambayo kwamba nikifika sehemu fulani hunigusa kidogo. Napenda leo niishi na nyinyi katika sehemu hiyo tupate kuiweka wazi kidogo.
Tunapofika katika hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kitu gani cha kwanza kiloumbwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyyika min nuri, Mwenyezi Mungu amemuumba ama ameiumba kabla ya kuumba chochote nuru ya mtume wako kutokamana na nuru yake. Hapa panatutatiza baadhi yetu. Ishkali iko katika mambo mawili. Jambo la kwanza, hivi kweli mtume ni nuru? Jambo la pili, ni kweli kuwa yeye ni wa kwanza aliyeumbwa? Tukianza na la kwanza, Qur'ani imetuwekea wazi. Mwezi umepewa sifa ya munir, wajaala al-qamara fihinna nura, na jua limepewa sifa ya siraj, wajaala ash-shamsa siraja. Ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amepewa zote mbili, siraja munira. Kwa hivyo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye taa ambayo kwamba inatoa nuru kwa nafsi ya Al-Qur'an al-Karim, na nuru yenyewe ni nuru hisi na nuru maanawi. Maana nuru kuna sampuli mbili, kuna nuru ya maana. Pengine mtu atasema nuru iliyokusudiwa hapa ni nuru ya maana ambayo kwamba ni ya kuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuongoza umati wake. Lakini nuru ya hisi ambayo kwamba waweza kuiona kama inavyotoka katika haya mataa, Mtume alikuwa hana. Mtu anaweza kusema hivyo, lakini la, wallah, ni nuru hisi na nuru maanawi. Na hadithi ya Sayyidina Anas radhiyallahu anhu iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi inaunga mkono hayo maneno aliposema Sayyidina Anas, lamma kana al-yawm alladhi dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina adaa min al-Madinati kullu shay. Siku Mtume alipoingia Madina kila kitu kiling'ara, ilikuwa ni nuru hisi ya kuonekana. Asema falamma kana al-yawm alladhi tuwfiya fihi Rasulullah adlama min al-madinati kullu shay, kila kitu siku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kikipiga kiza kwa sababu nuru tayari ishazikwa.
Sallu ala Muhammad.
Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha asema nilikuwa nikishona sindano ikanianguka, nikawa naitafuta sioni, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia, nikapata kuiona kwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni nur hisi na maanawi. Ndipo pale tukisoma vitabu vya Shamail, wanazuoni wanatuambia wakiwa wanapokea kutoka kwa masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kivuli. Kwa nini hana kivuli? Kwa sababu yeye ni nuru, nuru haina kivuli. Ikhwata al-imani wal Islam, hii ni upande wa kwanza wa nuru. Twende upande wa pili ambao kwamba ndo mgogoro wake ni mkubwa zaidi, kuwa yeye ni wa kwanza kuumbwa. Tukisoma hadithi ya Jabir tunaambiwa ni hadithi maudhu, ingawa ipo katika Musnad ama Musannaf ya al-Imam Abdul Razzaq na imetafutwa na baadhi ya muhadithini wakaipata katika al-Juz al-Mafqud, na wanazuoni wengi wametaja katika baadhi ya vitabu vyao, lakini tunaambiwa ni dhaifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ana awwalul anbiya'i khalqa wa akhiruhum ba'tha, mimi ndo nabii wa kwanza kuumbwa na wa mwisho kutumilizwa. Dhaifu maudhui, dhaifu maudhui. Hadithi zote zinazozungumzia kuwa mtume ni wa kwanza kuumbwa maudhui. Sawa, tubakie ni maudhui. Tunataka kuja katika Al-Qur'an al-Karim. Tuingie katika Al-Qur'an al-Karim tuiangalie yatuambia nini. Je, mtume ni wa kwanza kupatikana ama la? Tukianza na aya ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Inni umirtu an akuna awwala almuslimin, awwala almuslimin, nimeamrishwa niwe muislamu wa kwanza. Pengine mtu atasema kwa sababu dini ya Kiislamu amekuja nayo yeye mtume, kwa hivyo ni muislamu wa kwanza. La, sio hivyo. Mitume wote waliotangulia walikuwa ni muslimin. Sayyidina Nuh akisema wa ana minal muslimin, Hawariyin wa Sayyidina Isa wakisema wa nahnu minal muslimin. Kwa hivyo Islam ni dini ya wote waliotangulia. Anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, nimeamrishwa niwe ni muislamu wa kwanza. Ama katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mimi ni muislamu wa kwanza, ni wa kwanza niliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda kwenye aya nyingine, Mwenyezi Mungu atuambia afa ghaira dinillahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ard. Walahu, kwake yeye Mwenyezi Mungu, aslama, umejisalimisha nani? Man fi samawati wal ard, viumbe vyote vilioko mbinguni na vilioko ardhini. Ikiwa viumbe vyote vimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wa kwanza aliyejisalimisha ni mtume, ina maana yeye ndio wa kwanza kupatikana. Ikiwa viumbe vyote vimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na yeye atuambia ni wa kwanza, wa ana awwalul muslimin, ina maana yeye ni wa kwanza kupatikana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza kuumbwa. Aya ya kwanza, twende katika aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Mwenyezi Mungu allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani, alafu khalaqa al-insan, akamuumba mwanadamu. Mwanadamu aliyeumbwa ni nani? Ni Sayyiduna Adam alayhi salam. Kufundishwa Qur'ani kumetangulia kuumbwa Sayyiduna Adam alayhi salam, na aliyefundishwa Qur'ani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu kila mtume tayari alikuwa ashafundishwa kitabu chake kutoka zama hizo katika alamu shahada, zama za roho. Na dalili iko katika sura Maryam, Sayyiduna Isa aanza kuzaliwa asema inni abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Alafu atani alkitaba, amenipa kitabu, amenipa kitabu ambacho ni Injili. Amempa ngapi? Naanza kuzaliwa hicho kitabu amempa ngapi? Anza, yuko katika mahdi, kitanda cha mtoto, amempa ngapi? Ina maana tayari amempa kutoka alam adharra huko. Kwa hivyo kila mtume hufundishwa kitabu chake kutoka zama hizo, na Mwenyezi Mungu atuambia Ar-Rahman allama al-Qur'an, amefundisha mtume, amemfundisha mtume Qur'ani, alafu ndio khalaqa al-insan. Kwa hivyo kupatikana kwa mtume kulitangulia kuweko Sayyiduna Adam, yeye ndio wa kwanza kuwepo.
Sallu ala Muhammad.
Ya tatu, hadithi tumeambiwa zote ni maudhui, sijui na aya zitakuwa ni dhaifu ama ni maudhui, Allahu a'lam. Ya tatu, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia nani? Wanamswalia mtume. Mtume alipoulizwa mata kunta nabiyya, alisema wa Adamu munjadilun fi tinati, nilikuwa mtume kabla hata Adam hajaumbwa, bado yupo katika udongo. Na Mwenyezi Mungu amswalia nani? Hajasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala rasul, kwa sababu risala amepewa alipofika mwaka wa 40, yusalluna ala nabii, wanamswalia nabii, na nabii alikuwa ni nabii kabla Sayyidina Adam kuumbwa, ina maana yeye alikuwa ni wa kwanza kuumbwa. Pengine mtu aweza kuuliza, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundishwa Al-Qur'an Al-Karim, mbona alipojiliwa na Jibril akaambiwa ikra, akasema ma ana biqari? Sasa mbona anasema ma ana biqari? Tutakuja na ishkali hiyo. Tukirudi katika riwaya ambayo kwamba ni sahihi kwa Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya na sera ya Imam, sera ya Ibn Hisham, Wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoambiwa ikra alisema ma ana biqari, akarudiliwa ikra akasema ma ana biqari. Mara ya tatu alipoambiwa ikra akamwambia Jibril, madha akra, nisome nini? Wataka nikusomee wapi? Kwa sababu tayari ashafundishwa. Riwaya sahihi anatuambia madha akra, nisome nini? Kwa hivyo kufundishwa alikuwa tayari ashafundishwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aya ya nne na nimalize nayo, manake tumeambiwa saa 5 itakuwa ni mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, waambie ewe Muhammad, ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto basi mimi ndiye wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unajua maana yake? Yani lau angekuwa ana mtoto, mimi ni wa kwanza kumwabudu, ningekuwa najua mimi kwanza, kwa sababu mimi ni wa kwanza kuwepo na kumwabudu. Na sote twajua kuwa kila kiumbe kinamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna kitu chochote isipokuwa chamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tasbihi ni ibada. Sasa ikiwa viumbe vyote vyafanya ibada na Mtume atuambia wa ana awwalul abidina, na mimi ndio wa kwanza kufanya ibada, ina maana kuwa yeye ndio wa kwanza kupatikana. Kwa hivyo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe cha kwanza kuumbwa ni kitu kiko katika Al-Qur'ani. Mkituambia hadithi ni dhaifu, ni maudhui, basi tuzidhaifisheni na aya pia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afalam yadabbaru al-qawla, Mwenyezi Mungu auliza, afalam yadabbaru al-qawla, hawajazingatia maneno ya Mwenyezi Mungu? Am jaahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ama wamejiliwa na ilmu nyingine tofauti na ya wazazi wao? Am lam ya'rifu rasulahum, ama hawajamjua mtume wao? Ni moja katika matatu. Ima Qur'ani waisoma juu juu bila kuzingatia, na ndio maana kusifahamike aya kama hizi, ama wamepata ilmu mpya mbali na ile ilmu ya salaf waliyopokea kwa mtume, am lam ya'rifu rasulahum, ama hawajamjua mtume wao. Ni moja katika matatu. Watajichagulia wenyewe. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku adab na yeye na adab na mtume wake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.